Tuelezea chai huku.
Njoo kwanza.
Haya bwana. Umenisumbua. Aya, niambie mke wangu, nini tatizo?
Niletee maji unikande miguu, naona miguu inapanda panda.
Ya, lakini bado nilikuwa nakuandalia chai sijui.
Ah, niletee kwanza maji unikande miguu.
Haya. Alright. Haya. Ah, sogeza hapo. Sasa mzito mzito wewe. Sogea huku kidogo.
Ah, unafinya nguvu. Maji ya moto sana hii.
Si nimechanga na baridi haya.
Kwa moto.
Haya basi.
Eyo! Unafinya nguvu. Ah ah. Finya polepole basi.
Haya. Mguu mwingine. Hakuna taulo sasa.
Umeleta maji hakuna hata taulo. Ah ah, nitakuwa nikachukue taulo.
Haya. Mke wangu na miguu mizuri kweli.
Au unaanza utani.
Ila hata sitaki hata niache kupakusa pakusa hivi. Haya. Sasa haya hii miguu kweli hakuna uwezekano wa kubadili badili mara nipe ya kufanana kama ya kwako. Hmm? Ya mbona mizuri mizuri hivi? Haya bana. Sasa haya, nipe. Haya ndio mapenzi mke wangu. Wengine hawa hayapati ndani mwao, unasikia? Sasa ule wako nitukane tukane, unichukie chukie ndio utaona. Aga. Sasa basi chai unataka?
Yaani niletee.
Haya. Sawa. Maji baadaye. Haya. Utatumia mwenyewe ni ku
Mbona mna sukari mingi?
sasa si nimeweka tu na nili viwili.
Ni nyingi sana. Ah, sitaki.
Haya bana. Maana mambo yenu hayo mkianza kwa mnaharibu kweli. Vipi? Anaendeleaje huyu? Huyu Mchina nini? Mbona kama mateke mateke hivi? Huyu atakuwa ni mwanaume.
Mimi ni mwanamke.
Hivi kweli na mimi naweza nikafara kuguza mtoto kwanza mwanamke?
Acha usubiri, wewe ni mwanamke.
Sasa unabaki kama ngapi aje duniani? Sasa subiri. Nahisi akikuwa wa kiume atakuwa More Thomas.
Tina.
Kwanza nahisi kama ananitaita humu ndani.
Eh, bwana yeye.
Haya bana, sasa ngoja kwanza nitoe kwanza ya maji hapo afu tuendelee na story zingine. Unajua tukikuwa tunafanya story hata mtoto humo ndani anafurahi, si eti? Eh, asichukie chukie.
Na hii nao umekataa. Sasa mbona unajitahidi basi kuweka ndani ya maana hivi unaharibu haribu. Ah! Sasa mke wangu, tunajua kesho siku ya mizunguko mizunguko, basi muda wa kulala. Umechoka nikubebe? Haya basi, tunajua nisije kugeuka toroli, beba watu wawili wawili. Haya, taratibu, si unajua. Asa wewe. Taratibu, ukiniumiza unapata kesi. Tunakufunga kabisa. Na ya sawa.
Niambie.
Hivi nikuulize. Hivi juu mimi niko nasikia ule mfanyakazi mwenzetu ule mtoto nasikia sio wa kwake, ni kweli?
Yep. Ah, hilo sina uhakika nalo, huenda ikawa ni kweli, lakini ya inawahusu wao, maana wao ndio wanajua ilivyokuwa yani. Mimi ninachojua bado mtoto bado mdogo, huenda wanaona ule weupe wake wakizania si kweli, ukawa ukakuta ni kweli yani. Ya huenda mtoto ni wake, lakini
Wewe pekee unaangalia mtoto sio. Maki pote kwa inapita tu. Ule mtoto sio wa kwake.
ya lakini nami ninavyoona siamini, sidhani.
Ah, watajijua. Shauri yao.
Ya nakuwa kwao, maana
Inawezekana sio wa kwake.
huenda, lakini siamini hivyo, maana sijui ilivyotokea, lakini ya tuache mambo, tutaona hapo mbeleni.
Mimi nitaenda kumuuliza.
Ya ukiuliza ukipata ukweli uje unipe, maana nami nikae na ukweli sahihi. Ya nami na mashaka mashaka, siamini hivyo.
Inabidi nimuulize aniambie ukweli.
Ya poa.
Okay, tutaonana basi.
Ya safari njema, lakini mzuri sana.
Okay, bye. Asante.
Okay.
Tusimamia hapo shoga yangu, nipige story. Shoga yangu, mbona mtu wa Sabrina haya?
Yaani yule mtoto sio wa Sabrina kabisa. Jinsi ninavyomwona sio.
Rafiki yangu, mimi nafikiri kama Sabrina amezaa na mzungu kwa sababu yule mtoto afanani Rich hata kidogo.
Yeah. Yaani yule mtoto sio wa Richi, kwa mama yake hafanani, kwa Richi mwenyewe hafanani.
Mtoto mwenyewe ni mzungu, yani Sabrina ongee vizuri atakuwa amezaa na mzungu.
Yeah, atakuwa amezaa na mzungu kabisa.
Yaani mtoto, yani Rich naye alikuwa gharama mtoto ambaye sio, yani sio kwake, alikuwa kumgharamia leo hivi kesho hivi, yani Yaani Rich na ana akili kama mtu ambaye hakusoma kabisa.
Richi naye banatakiwa waende kuchunguza vizuri.
Yaani bwana kweli. Namwangalia yule mtoto nikimwangalia, namwangalia Rich nasema mtoto sio wa Rich. Yaani hata kidogo.
Kwanza nakwambia sio.
Nakwambia shoga yangu ha. Nakwambia poa shoga yangu nitazidi siku nyingine basi.
Okay, tazidi basi.
Okay, safari njema.
Na wewe.
Tashitiwa.
Wetu fulani anaitwa kama ndo Richard.
Mhm.
Hivi ule mtoto anayesemekana kweli wa kwake yule?
Ah, sijui wewe achana nao tu. Na wahusu wao.
Okay, fresh.
Oh, hi. Unaendeleaje?
Salama, mambo vipi?
Oh, poa tu. Vipi mnaendeleaje na familia?
Tunamshukuru Mungu. Vipi hali ya mwanao?
Mwanangu yuko poa kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mzima wa afya.
Oh, nilikuwa na maongezi kidogo na wewe, sijui mkeo yupo hapo.
Ya, lakini yupo chumbani kapumzika.
Oh, nilikuwa na maongezi mafupi kuhusiana na tetesi ambazo ninazozisikia kuhusiana na mtoto wako.
Mwanangu?
Yes.
Nini kimetokea tena?
Mimi kuna taarifa ambazo nimezisikia, hata mwenyewe mpaka najiuliza maswali mengi mengi hapa. Nilizisikia ofisini watu wanazungumzia kuwa huyu wala sio mwanao, unajiweka hela kumpenda mwanao, gharama zote unazitoa, lakini hata sio mwanao. Nikaamua wewe kama rafiki yangu, hata nikakuulizia wewe, usije ukawa unafanya udogo, wala mtoto sio wa kwako.
Mbona sijakuelewa? Unamaanisha nini?
Huyo mtoto sio wa kwako.
Lakini Shem,
Halo.
kivipi?
Mhm.
Kivipi unasema mtoto huyu sio wa kwangu? Kwa uhakika gani zaidi?
Yaani wewe mwenyewe uangalie kwanza mtoto, hata amuendani, mtoto mwenyewe mweupe, wewe mwenyewe mweusi, mamake mweusi. Sasa hiyo rangi unaona imekuja wapi? Huyo mtoto mke wako amekuibia.
Hapana, haiwezekani. Sidhani kama anaweza kafanya hivyo, hapana.
Ndio hivyo, wao waweza wakajua, lakini kila mmoja huku nje anajua hilo. Ofisini kwenyewe umeisha, watu yaani unapopita tu wanakuzungumzia ni wewe. Wewe mwenyewe hata haujielewi. Na ndio maana mimi nikasema wewe mtu wangu wa karibu, acha nikamuulizie vipi.
Haya, asante sana kwa taarifa hiyo na nitaifanyia kazi.
Okay, bye.
Siku mwema.
Okay, poa.
Ati mtoto si wa kwangu?
Richard! Hivi hichi kinachosemekana kama mtoto sio wa kwako ni kweli?
Poa.
Sijatumwa na mtu nije kukupenda wewe. Na sijasukumwa na mtu nije kukuoa. Nimekupenda mimi peke yangu tu. Lakini ukiangalia teknolojia sasa hivi na enzi hizo za mababu iko tofauti sana. Lakini nataka nikwambie kitu mke wangu. Fikiria kabla ya kutenda. Sidhani kama kuna makosa humu ndani. Sijakosea. Lakini kwa nini unaanza wewe kunikosea? Mke wangu, najua wewe ni mzuri sana sana tu. Maana mimi ni mwanaume. Nimezunguka kote huko. Unajua ninafikiria ambacho hicho ambacho kimetokea au ambacho mimi nakisikia. Ikikuwa ni kweli mke wangu, wewe ndio kwenda jehanamu. Mke wangu, acha kuchepuka kwa hivi. Wenzako wanaangalia. Tafuta njia mpya. Sio unachepuka ovyo tu. Lakini mke wangu, unajua unanishangaa kwa nini naongea sana viafu sina pointi. Alafu kwa nimekuja tu ghafla kazini na kuja kufika hapa eti naanza kulalamikia wewe. Lakini ninakupenda mke wangu. Na kama ninakupenda, unajua ndoa ina ugumu wake. Na hizi ndio changamoto za ndoa. Lakini ni kubwa sana. Nataka uniambie, huyo mtoto ni wa nani? Mimi babake siko hivyo. Wewe mamake hauko hivyo. Watu hawezi kuja tu nje wanakuja kuvamia kwenye ndoa za watu kwamba ya yule mtoto sio yule kijana. Mimi kweli watu kunivamia na kusema kwamba mtoto sio wa kwangu. Mke wangu, nataka uniambie yule mtoto ni wa nani? Basi haina haja ya kusema mtoto ni wa nani. Maana mtu mmoja anajionyesha bana. Mzungu, seti. Hivi unashindwaje kufikiria kwamba ukose hata kuchepuka na watu weusi kama umetamani kufanya kitu kama hicho? Na haiwezekani kufanya kitu kama hicho. Kwa mzungu mke wangu. Hey. Aya. Mke wangu. Hakuna kitu kibaya kama hichi. Tena hizi ni dharau kubwa sana. Hivi kweli wewe mke wangu wewe wakunichepukia na mzungu? Mzungu? Ah! Ama kweli nimekubali. Sisi wa Afrika hatujui kupenda. Na hatunogeshi kabisa. Mpaka wake za watu wanatoka nje ya ndoa kwenda kuzaa na wazungu. Bana, hongera kwa kuwa Marekani. Okay. Lakini mke wangu, kaa ukijua kwamba mimi ni mwanaume sana. Najua unanishangaa na haunielewi. Lakini nilivyotamka kitu mzungu, najua umenipata vizuri. Ndio kama nileta kitu cheupe humu ndani, cheupe. Kiwe taa humu ndani kinatuangazia. Ama kweli ndoa ndoani. Okay. Na wa pili muite. Okay.
Kwamba mimi nimesaidiwa kuzaa na mzungu. Hey. Si unasema bwana? Unasema kwamba sisi hatujui kunogesha, unajua kunogesha ni wazungu. Ndio umeongea. Unasema mapema sana kuliko kuja kupata aibu kama hii, mke wangu. Mke wangu, umeniaibisha sana sana tu. Kile kitu Ukristo kitanifanya mimi nikae na wewe ndani, kwa sababu hii ni ndoa, na kama ni ndoa, ndoa iwe ndoa tu. Ninakupenda sana mke wangu. Yes, I love you. Nitakaa na wewe, lakini tafadhali nakuomba sana, ikiwa ni kweli, Mungu akusamehe, akusamehe kabisa, akusamehe, na lipepo hilo lilokuingia lisirudie na mara pili. Okay. Tunachukiwa na wazungu sisi. Lakini bado nimeshindwa kufikiria mke wangu. Watu wazungu ndio wazuri sana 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 kabisa. Wana kuzaa nao. Hakuna Waafrika. Ndugu zangu mimi watanisikiaje? Wakristo wenzangu mimi watanisikiaje? No, no, hapana. Okay. Najua nimeshaongea sana lakini hakuna shida. Hakuna shida.
Mume wangu acha hivyo, umeongea sana. Bora tuondoke twende tukale.
Wow. Kwa hakika.
Ndio, twende tu tukale. Umeongea sana, umeongea sana.
Okay. Asante. Maana ungekaa kimya. Kusikia mke wangu. Thank you.
Sasa mwanangu vipi? Mbona nimeona peke yako hapa?
Ya, unajua sometimes natakiwa nije peke yangu. Nifikiria mawili matatu ya kuhusu. Unajua kitu ambacho tuna familia bwana, unajua ukikuja na mke story, mtoto atasumbua, lazima kwanza nije peke yangu. Niangalie mawili matatu ya kufanya maana unajua nzuri sana.
Na hivi kuhusu mtoto wa mwenzako?
Kwa mwenzangu.
Mbona jana nasikia ati oh Rich mtoto amesaidiwa na jamaa fulani. Mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa. Ila hiyo sifa mwanangu, mpaka mimi mwenyewe nachanganyikiwa sana na siamini kama ni kweli. Kama unaweza kufanya hivyo. Vipi boss, inakuwaje?
Mambo ya kushangaza tu. Mbona kichwa kinaniuma?
Unamaanisha nini?
Huyo mtoto sio wa kwako.
Lakini Shem, kivipi?
Mhm.
Kivipi unasema mtoto huyu sio wa kwangu? Kwa uhakika gani zaidi?
Yaani wewe mwenyewe uangalie kwanza mtoto, hata amuendani, mtoto mwenyewe mweupe, wewe mwenyewe mweusi, mamake mweusi. Sasa hiyo rangi unaona imekuja wapi? Huyo mtoto mke wako amekuibia.
Hapana, haiwezekani. Sidhani kama anaweza kafanya hivyo, hapana.
Ndio hivyo.
Wakristo wenzangu mimi watanisikiaje? No, no. Hapana. Okay. Najua nimeshaongea sana lakini hakuna shida. Hakuna shida.
Mume wangu acha hivyo, umeongea sana. Hakuna kinachofanyika kazini.
Ah. Una uhakika?
Ndio, twende tu kazini. Umeongea sana, umeongea sana.
Ya, kwanza karibuni kwa ujio wenu. Nimefurahi kwa kufika kwenu hapa. Ya, pia mjisikie huru. Vipimo vyenu nimevipima, vimeenda salama. Ya, ila majibu Dokta mkuu atawaambia. Mimi sina uwezo huo wa kuambia majibu yenu. Asanteni sana kwa ujio wenu. Pia mjisikie huru kwa mahali hapa. Nimefurahi kwa ujio wenu.
Okay, asante.
Naweza nikawasaidia mtoto?
Yeah, sure.
Baby, njoo. Njoo. Twende nikununulie ice cream.
Ya, nadhani si swala hata la kulilia kwa maana yameshatokea wengi. Na doctor. Hebu waletea watoto na okay.
Oh, mimi hapa.
Oh, ameshalala.
Yeah, ameshalala.
Okay. Mtoto wenu huyu na mjisikie furaha na amani. Nawatakia maisha mema. Oh, Jesus.
Yeah, mimi naweza nikaenda.
Okay. Asante. Thank you.
Mke wangu, naomba unisamehe maana nimekukosea kwa kuwa na uhakika wa kusema kwamba mtoto sio wa kwangu, lakini daktari kathibitisha kwamba mtoto ni wa kwetu sote. I'm so sorry. Daktari.
Okay, kabla mjaondoka na ushauri kidogo tu kwenu ambao utakaowajenga zaidi katika ndoa yenu. Unajua imani ya watu ishakuwa potofu. So mtoto akiwa mweupe na mzazi ni mweusi, hiyo inawezekana, ni kulingana tu na mazingira au yani tu ni mipango ya Mungu. So kaeni kwa amani na upendo na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Haya, karibu tena.
Ongeza siku.
Salama. Oh, Mungu wangu. Hey. Nakupendeza.
Asante rafiki yangu. Umepotea kweli.
Shoga yangu, nakupotea.
Salama mama, nawaona kweli.
Yana sisi tunakuona pia.
Vipi?
Unatokea wapi?
Tunatoka tu mitaani huko shoga yangu, natembea tembea, tunajua maisha ya Marekani ndio hivi tu.
Oh, mimi natoka hapo sokoni.
Hakuna. Vipi mtoto anaendeleaje?
Mtoto yuko sawa kabisa.
Namuona kweli mtoto wako yaani anazidi kupendeza pendeza tu.
Kawaida.
Hakika rafiki yangu, ulichofanyia mume wako sio bwana.
Kwa nini?
Rafiki yangu, yaani ninavyoangalia mtoto na mwangalia na Rich, yaani hafanani hata rafiki yangu.
Kwa nini?
No, ulichofanyia mume wako sio. Yaani rafiki yangu, ile tabia yako ambayo tumekomaa nayo hadi vile hujaiacha akili. Sabrina. Unazidi kubadilika kila siku. Yaani uko kwenye ndoa akili unazidi kwenda nabadilika rafiki yangu. Sio hivyo. Unavyofanya rafiki yangu sio hivyo. Yaani mtoto ambaye unamletea sio mtoto wa Rich huyu, sio.
Sasa ni mtoto wa nani?
Rafiki yangu. Tulia mko kwenye ndoa, tulia kwenye ndoa zenu. Sio tunatoka pembeni, mna wanaume ndani, mnaamua kutoka nje, sio vile rafiki yangu. Sabrina. Ina
Umetia aibu kweli.
Yaani wewe umeamua kutoka nje au riziki na mume wako, kwa mwanamke gani wewe? Wasikia taibu mwanamke mzima.
Kabisa. Kabisa Sabrina, kwani umeamua kutoka na wengine wanaume wa nje?
Mala mwanamke huyo ariziki na mume wake huyo. Sikia taibu.
Ni kweli
Sabrina.
umetia aibu kweli.
Hapo rafiki yangu nakuangalia, yani unaamua kumtokea mume wako nje rafiki yangu. Sio hivyo rafiki yangu, sio hivyo. Yaani tabia ambayo umekuwa nayo hadi hivi ungali na ile tabia yako. Sabrina, kwa mwanamke gani usioridhika na ndoa yako wewe? Subira mwenzako nikiolewa nitatulia na mwanaume wangu, nitatulia. Siwezi kuwa kama jinsi ulivyo wewe. Mwanamke wenyewe malaya, uko na ndoa lakini unakaa tu macho nje, macho nje rafiki yangu. Vipi? Na wapili tunasubiri. Rafiki yangu.
Sabrina mwenzetu, tumepata bahati ya kuolewa, lakini unaichezea bahati yako. Kwa nini unamfanyia bwanako hivyo? Ah, Sabrina.
Ndio hivyo rafiki yangu, mwanamke mjinga wewe. Hauna taibu. Yaani umetuweka aibu, umetuweka aibu katika kijiji hiki bana. Si wanawake. Mnatisha bahati zenu tu yani.
Na bado kaka tutamkomesha kabisa shoga yangu.
Shida mnakalia ulo ulo.
Na bado tutakomesha.
Hamna.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Aya. Tumeshakaribia.
Karibu.
Za hapa.
Salama. Ah, karibu. Nashangaa kabisa siku nyingi Sabrina.
Za hapa nyumbani.
Ah, salama, nashangaa sana rafiki yangu.
Angel anaendeleaje?
Ah, Angel yuko salama. Sijui kwa niwape kinywaji. Siku nyingi yani sikuoni rafiki yangu. Ah. Karibu.
Asante. Okay. Tuanje kati. Okay. Aya.
Ah, karibu mjisikie huru, mko nyumbani. Yeah. Nashukuru sana kunitembelea kabisa. Siku nyingi.
Okay.
Ah, karibu kabisa.
Tumeshakaribia na asante sana.
Nashukuru.
Haya.
Hatujakaa sana hapa. Na kufuata kwa ile maneno kaniambia kule na Angel. Kama we kama rafiki yangu kweli unaweza ukaniaibisha mitaani vile? Kwani wakuniita nyumbani kwako unaniambia rafiki yangu ni hivi ni hivi ni hivi. Mitaani kweli unanisimamisha unaniaibisha mbele ya macho ya watu. Kweli we kama rafiki yangu tumekuwa pamoja. Nilisikitika sana.
Rafiki yangu Sabrina, sikiza nikwambie. Mimi kama nimeamua kufanya vile, ni kitu ambacho kimeniuma sana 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 rafiki yangu. Wewe kama rafiki yangu, tumesoma pamoja, tumekuwa pamoja, ukabahatika kuolewa. Ya, hiyo kitu kimenisumbua sana. Yaani mitaani huko nasikia sijui Sabrina yule mtu ambaye amezaa sio wa Richi nini na nini. Hiyo kitu kimeniumiza kweli. Na mimi kweli nimefaa kumuona yule mtoto. No. Na nikamwona Richi mwenyewe nikasema ah, mtoto hafanani.
Una uhakika gani kama mtoto sio wa Richi?
Uhakika wangu kia kwanza watu wanaongeongea sana. Na jinsi mtoto alivyo, mtoto mwenyewe anaonekana na kumuona Richi mwenyewe ndio hivyo rafiki yangu, ndio maana nimeamua kuongea vile sana. Sijui kuna mfanyakazi mwenzake wa mume wako anaitwa kama Rose. Sijui kama najua mume wako anamfahamu kwa sababu ni mfanyakazi mwenzio. Najua anamfahamu. Naye pia anaongea. Nasikia. Yaani hicho kitu kimeniumiza sana rafiki yangu. Maana siku nimekukuta njiani, kweli pale nimefanya vibaya lakini nimekukuta njiani, nimeamua kutoa maneno makali kwa sababu sikujisikia vizuri. Kwa mtu ambaye kwenye ndoa, kwa kutoka toka nje sio vizuri. Hivyo vitu vimeniumiza sana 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 rafiki yangu Sabrina.
Sasa haungenikuta njiani uanze kuniambia vitu kama vile, ungeniita kwako ningekuja. Unaniambia niko wako ofisini wangu njiani. Hey, hey.
Yaani imebidi nifanye vile. Yaani ile imenibidi kabisa kwa sababu nilikuwa na hasira sana sana, ni kile kitu kimenibidi nifanye vile.
Sawa, nimekusikia. Lakini nataka niongee kitu kimoja kwamba niliuzika sana pia nimekusikia. Sijui unanifahamu vizuri mimi ndo Rich.
Na huyu ndio mke wangu na ndio mama mtoto yule anasemekana wa mzungu.
Unasemaje?
Ndio. Unajua inauma sana kumlea mtoto ambaye ana mwaka alafu watu wanatoa midomo eti mtoto sio kwako. Wewe kwa upande wako utajisikiaje?
Nasikia vibaya. Yeah.
Sasa nataka nikupatie mfano hapa hapa hivi. Hivi wewe na mke wangu kwa rangi zenu mna utofauti gani?
Hakuna tofauti yoyote.
Sasa wewe na Baba Rich unasema kama ni mzungu, mna utofauti gani?
Au tofauti ulipo baba Rich mwenyewe sio ndugu yangu. Huo ni tofauti, sio kaka yangu, yani hakuna ndugu mimi na Rich. Huo ni moja tofauti.
Sasa ikisemekana kwamba yule mtoto ambaye Rich anamlea sio kwake, na wakisema kwamba wewe ndio shangazi yake, utabisha?
Yeah, nitabisha.
Kwa lipi?
Nitabisha kwa sababu Rich sio ndugu yangu, sio kaka yangu, yani sio hata kitu mbele yangu.
Ya angekuwa ni kaka yako nafikiri angezaa mtoto mweusi, kwa sababu sio kaka yako, waweza kazaa mtoto mweupe. Wewe si mweupe? Sio mzungu, lakini una rangi yako, si eti?
Yeah.
Na ndio maana nakwambia hivi, kitu cha kuongea ambacho hakina ukweli wowote ule kinauma kwa wamoja watu, kwa wengine watu hakiumi kabisa. Lakini mimi ni mwanaume bwana. Mke wangu, kwanza asante sana kwa kunileta hapa nije kuongea na mama hapa. Hivi unaanzaje kuongea mitaani kwamba mimi nimesaidiwa mtoto? Inamaanisha nyinyi huko mtaani unamaanisha mimi siwezi hizo kazi eh? Eti nisaidiwe mtoto. Kulima siwezi mimi. Najua ni kazi sana. Lakini mimi naenda mitaani kuzaliwa kama mtoto sio kwangu. Dada, umekosea sana man. Huu ni uchafu.
Oh, basi
Hapana mjongo, hao watu.
tulia basi.
Hao ni watu wa kuwashika na wazika wazima wazima.
Tulia basi.
Hii ni aibu man.
Tulia basi.
Kazi hiyo mimi naiweza. Basi unajua ni vizuri, ingekuwa ingependeza. Unajua watu wakikuwa mashambani, mtu akipita njia anamwambia sijui wa kazi. Aha, unajua mtu amefanya kazi. Lakini kwa kitu kilicho kinaonekana tu, hakuwezi kwa mtu kukupatia kazi. Mpaka kile kitu kionekane. Sasa mimi kimeonekana, mtu mwingine anapewa ile kazi kuliko mimi kupewa ile kazi. Kwanza juisi zako ulizotutengenezea ni nzuri tena ni tamu sana. Kwanza nashukuru kwa hilo. Lakini maneno ninayoongea na utamu wa juice hayaendani kabisa. Maana tayari nimeshauzika. Yaani mke angekata bwana nili hapa ndo ni. Okay, sasa ni hivi. Mke wangu ambaye ni mama mwenye mtoto wangu, najua ninampenda sana. Najua watu kumtani mnaona kama gisi ninavyompenda mke wangu. Nataka tukuharibu. I'm not stupid. Sina mjinga. Vipi mtoto alibakia na baba zake wadogo? Unajua ni kitu ambacho kinauma sana kusema huko nje kwamba mimi mtoto ambaye ninamlea sio wa kwangu. Hiyo ni aibu kubwa sana. Na ndio maana nimeamua nije na mke wangu hapa nije kuhakikisha kama kweli ni wewe au kinasemekana tu mtaani. Unajua umekaa na mke wako ni mwaka sasa. Nadhani hata miwili umejaliwa mtoto na mtoto na mwaka sasa. Ni mwaka wa 4. Najua nimeanza kujibu na hasira kwa sababu ninavyohisi mimi sijapenda. Ila pointi yangu kubwa ni kwamba sio vizuri sana hicho kinachosemekana mtaani. Na ningeomba uwe msaada mkubwa sana kwangu, maana tuna uhakika mtoto ni wa kwetu. Hamwezi kuwa mashahidi, maana labda tuseme kulivyopigana vita ya kwanza ya dunia wengi hawakuwepo. Yeah. Ndio walioshuhudia ile vita. Lakini nimeshukuru Mungu kwa sababu nimekuta ndani mko kimya. Kwanza nimefoka.
Mstaarabu na uko na hekima. Maana ungechokonoa kidogo tu ningekuweka hapa juu. Lakini mke wangu, hongera sana, maana unajua ukikuwa kwenye ndoa unaangalia hata marafiki wa kuwa nao. Lakini alikosea kitu kimoja, kukusemea mtaani tu. Kwa kitu ambacho ulifanya kosa na kitu ambacho rafiki alifanya kosa. Wewe kama mke wangu, mke wa Mr. Richard, kumsema mtaani, hiyo ni dharau kubwa sana. Tena kwa nguvu mnasema eti kwamba mtoto sio wa bwana wako. Mke wangu ulijibu kitu?
Sikuwajibu.
That's why I love you. Ndio maana nakupenda sana, maana sijakuzoea kuona unaongeongea sana, lakini nafikiri umeweza. Lakini ningetaka siku nyingine kwa mwingine mtoto ikitokea happen, jaribu kwanza kutuliza kitu, poesha kwanza kitu, ujue kweli uko wapi. Na asante, mimi nitaishia hapa.
Yeah. Richard, ya nimeshukuru sana kwa hatua ambayo mmefanya na mke wako. Kweli nimewasikiliza sana. Nimewasikia mwanzo hadi mwisho na mke wako. Yeah. Mimi nimebidi kuongea yote ninavyosikia mitaani. Kwa najua Sabrina ni rafiki yangu sana sana tu kitambo. Takuwa hujamuoa, sijui kama mlikuwa mnachumbiana kama nini sijui. Lakini Sabrina ni rafiki yangu kitambo, tumesoma pamoja nini, yani kila kitu. Sasa gisi nimeona hali ya Sabrina, kweli mke wako vitu ya kuongea hazoei. Nimeishi naye toka utotoni, tuko na Sabrina tumesoma nini nini, kila kitu na Sabrina. So ile kuongea kwake sikuisikia. Kilichoniuma mimi ni kusikia kweli, nimesikia mitaani eti sijui Sabrina amezaa mtoto, yani yule mtoto amfanani Rich nini na nini. So hivyo vitu vimenikamata sana, ndio maana siku ile nimeshikwa na hasira. Nimeamua kumuona kweli kama alikuwa anatoka sokoni, kama alikuwa ametoka wapi, yani sikukamata vizuri. So ilibidi nimuondolea adabu pale pale. Kweli nimeongea sana, nimemchamba nini. Kweli nimeshukuru sana kwa hatua ambayo mmefanya. Naenda kuambia mume wake kama mume wake, najua mmemfuata nyumbani kwangu, najua ungekuwa huko mtu mwingine ungeniambia hata barabarani, lakini nimeshukuru sana, umefanya hatua kali sana kunifikia nyumbani kwangu. Hiyo ni kitu ambacho nashukuru sana. Kwa hiyo kitu ambacho nitaomba hapa msamahani sana kwa waliotokea. Rafiki yangu Sabrina pamoja na mmeo. Yaani msamahani sana kwa waliotokea.
Usijali, Mungu amekusamea na tumekusamea pia.
Asante.
Ya, sasa ngoja sisi tuchomoke. Maana
Simalizie vinywaji akini.
mna shida, unajua nyumba pameshakuwa nyumbani sasa.
Tumeacha mtoto, si unajua sasa tunaenda.
Ya mida ya dina natakiwa, eh?
I know.
Yeah. Okay. Haya.
Okay, nashukuru sana kwa hatua ambayo mmefanya. Nashukuru sana, Mungu awabariki.
Haya, usijali kwa hilo. Okay. Oh my gosh.
Rafiki yangu yani kazi nzuri. Okay, safari njema.
Asante, usiku mwema.
Okay.
Haya.